Uso utafikiri umeshinda kwenye nyumba inayoungua. Leo hum. Hum. Kipindi watu tunadili na chicks, tunatengeneza, wewe huku ni kam, ni kam. Siku zote tele tele, mkono tele manyanda. Bwana mimi maneno nayatupa na sijali wala nini. Sijali wala nini kwa sababu nakutaka asili yangu ujumbe ukupate, nikwambie uniwezi ugangani, uniwezi ardhini, katafute katafute unapocheza. Na leo ndio nakupa not out kuwa koma kusikia koma kuona. Ulioyafanya utafanyiwa na utakuja kulirudia. Bwana wewe, mimi nawapenda na Watanzania wasahau. Yaani lazima tutakuja kurudi kwenye kipande cha pili. Maana hey, mimi nasikia raha. Unipaka ebeba, umchague beba. Hey, tupo juu juu leo.
Beba, beba, sasa usichoke beba.
Unajua mimi kuna kitu kimoja naweza nikakifikiria. Hivi kama kitu hujui kwa nini usiulize wanaojua ukafundishwa ili ukajua? Jamani nyewe huku kujifanya unajua na hujui ni unachekesha. Kwa nini kitu hujui utulie watu wakakuelekeza? He? Jamani. Yani hebu kuweni wepesi kuuliza. Hapa nataka nivae, nivaeje? Hapa jamani, huwezi kuwa unajua kila kitu. We ukiupunguza ugugo huo, we kila kitu unajua kama ChatGPT. Kila kitu unajua. Ukiupunguza ugugo yako yatakuendea. Haya sasa. Vya kwenda kuvalia kwenye bunge umevivaa shughulini. Rangi ya msibani ukaitia kwenye uzinduzi. Sijui.
Beba, usichambue beba.
La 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 la. Na nyinyi kuna vitu unashangaa hata mtu kwani anafanya tu avioni. Kuna vitu vinatokea hata yeye mwenyewe havijui vimetokeaje kwa sababu ya roho mbaya. Hapati hata mtu wa kumwambia. Unajua kwingi wewe unakuwa Google. Kila kitu unajua wewe, kila kitu ufanye wewe, kila kitu unaelewa, kila kitu elewe, kila kitu wewe. Vya wenzako vibaya cha kwako kizuri. Haya umekileta cha kwako tukione uzuri wake. Umekileta tukione. Hey! Umekileta tukione na mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza wa kuposti review. Yaani mmeiona review, naomba mnitumie mimi make nitazishare huko Snapchat. Review nitaziposti mimi hapa. Ila mimi viperfume vya maiti ndio sijavipaka mwilini mwangu nikaja kudondoka mashetani. Sitaki kabisa kumpandisha subiani na makata, si subutu mwenetu. Tahasibu nafsi yako maji ya kushuke. Nazijua mi perfume zinapouzwa. Kama nimetaka kupaka pia brandi za Tanzania na wajua wazuri. Mimi napakaga ishi buhuri huko. Maekaeka huko naitwaga na udugu wangu Mrs. JSM makopo ya mahasabati. Wakina pambe zangu kwa kina Night Treat wa kuamua kukuletea maboksi huko sasa hivi zawadi ni yanakuwa na maekaeka kibao. Lakini sisubutu. Sisubutu kupaka mimi viperfume vya maiti nikaja kudondosha wateja zangu ndani na majini. Mteja akaja kununua nywele kachagua, umempitia karibu tu. Jamani nini? Kazi kwani kuna nini jamani? Ah? Haya toka huko, sogea huko, sogea huko. I will excuse you. Kwa I know what I want, darling. And when it's come to class, bitch, I know my class. I know my class. Kwa ndio hivyo guys. Dunia hii iliyopo, dunia ni rangi rangile. Ukimuua mwenzako na kisu ukitegemea kisu kitakuja muda wote. Guys, subiri nikufundisheni maisha kitu kimoja. Kuna muda unaweza ukatoka ukaenda sehemu labda kwa mama ntilie kula. Ukifika kwa yule mama ntilie kula, ukakuta wateja wengine wamekaa wanakula. Wewe umekula, let's say umekuta kuna some mistake imetokea. It's either chakula kina chumvi sana, it's either kina mafuta sana, it's either kimefanyika kitu chochote ambacho unajua kabisa kwako hakijakufurahisha. Ustaarabu mzuri ni kumuita yule mtu bila ya kuwa na mtu mwingine, ukijithibitisha kabisa ni wewe peke yako, mwambie hivi, mpenzi wangu, nimekula chakula chako, lakini for the future punguza hiki, zidisha hiki. Lakini wewe ukisimama kuongea kile kitu mbele ya wateja wengine means hata kama kuna mteja alikuwa hajakiona kile wewe ulichokiona, atakiona kwa sababu wewe umekisema. Kwa hiyo hapo unamtolea mwenzako riziki yake, na Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu hapendi hiyo. Mtu amekufanyia kitu, unajua hiki kitu anafanya riziki. Umenunua hata, umeenda hata supermarket, umenunua. Tena hapa nataka niongee general. Kuna watu naonaga mnatoa hizi zinaitwaje hizi, mnatoa Mnatoa review TikTok, we can understand the fact kwa mtu unakuwa umenunua product, lakini product ile imekuletea majibu tofauti. Guys, tujifunze kubalance maneno. Watu wanafanya too much to build their own brand. Wewe unavyokuja kuiongelea vibaya kwa siku moja, unatakiwa uangalie ni nini unaongea na nini unasababisha. Kwa hiyo tujifunzeni kupendana, sasa sisi Watanzania. Sasa inavyokuja the time kwa Watanzania wengi sasa hivi wanajitokeza wanafungua brand
Hivi haiendi meyo na unajua. Kwa hiyo hivi wenzako mambo ishi nao wanaojifanya wanajua. Bwana, mambo yanataka mchezo na hata mchezo uwe nao na unajua kuutumia wewe. Hujui mambo, kaa chini tukupashe. Una unachokijua wewe, unazua. Nini? Wewe tulia hapo tukwambie maneno hayo. Ishi nao wanaojifanya wanajua wachawi. Usimkimbie. Nyao! Umbe, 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 umbe huo mambo eh. Hey! Na wala sina habari nao, Wala sina habari nao, Hatufagili na wala tushoboke. Jamani, mimi ndio yule ambaye adui yangu lazima nimkalie koni na ajue, na sisahaugi kituko. Ukinifanyia kituko sisahau. Yaani bifu tulibeba tukimbie nalo, hakuna kuchekeana kinafiki. Nitakusaka wa mswakini wa mswabiuni, hakuna kuchekeana kinafiki. Yaani niko lele lele. Ni siku nikijisikia nimekumbuka na amsha, siku nikijisikia nimekumbuka na kuamshia tu. Yaani mimi nilikuwa nimekukalia kooni, utafikiri umedeki afu nikateleza. Yaani kama ulimwaga maji afu nikateleza mwenetu. Kwa mimi siku nakaa nikikumbuka na amsha. Ah, kwani kitu gani? Mimi mtoto wa Kiswahili sina uzungu, maana sina hapo katikati smeo wala mineo. Mtoto wa Kiswahili beki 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 mpwa. Kuda na deki. Na Uswahili na ujua. Vaka nacheza cha kuchimba usina pia taarabu ndio hiyo hapo nakugaia nakupa na hiyo ndio kwa play singeli na wala tuna habari nao huyo.
Wanakwenda kwenye kaburi
Kuliziba nyota mimi haiwezi kuwa kama Mungu hajapenda.
makaburi ya makotolo kuziba nyota,
Ah. Haiwezi kuwa kama Mungu hajapenda. Ah.
makaburi.
Lo, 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 lo. Ndio maana naambia hivi, hauwezi ugomvi usigombane na mtoto wa Kiswahili. Mimi nakuwa nakupiga na nyimbo za watu walizoziimba na ukizisikia utasikia kama umeimbiwa wewe masikioni mwako. Mimi ni mtoto wa Kiswahili, sina uzungu na waambiegeni kila siku uzungu kwenye muda na uigiza, lakini ukitaka nakupa ya beseni la selo nakupa. Lata, yani wewe utachagua. Lakini wewe utachagua kwa sababu mimi unanikuta niko tentemente. Kama nilikuwa natoka kwenda kukinunua kitumbua Tandale Uzuri, utakuja kuniambia nini wewe uliokuja na mabasi ya jioni? Mabasi umekuja nao jioni, umepanda hapa, umeshuka, umepanda leo Latco, kesho umepanda this day. Ah, wewe inahusu. Mimi unanikuta niko ile kwa sababu mimi hapa ndipo nilipokulia. Sikukuu nimeicheza Manzese Darajani. Picha zangu ninazo za Manzese Darajani, wewe unazo? Ndio tofauti yetu hapo. Kipindi hicho disco tunaenda mwisho hoteli kule. Are we together? Ndio ujue ni mtoto wa hili jiji. Unatoka kuzaliwa unaenda nyumbani unakuta yani unapishana. Ah ah. Take me out, darling. Yeah. Mwanamke akifika analalamika muongo. Wengine pia nao ndio uwezo hata wa kumiliki nywele original hivi, fake original hawana. Wanavaa wanajifanyia wanafanya fanya hivi, wanafanya fanya hivi na hela una. Unachekesha nini? Unajichekesha, unajichekesha. Ibane modo wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo guys, tulikuwepo live. I love you guys. Thanks for coming to my live. Kwa wale wote walioshare zawadi na wapenda sana. Thanks guys. You mean a lot. Good news ni kwamba tunaleta The Empress Extravaganza Season 2. Unajijua unaweza shengesha red carpet. Stay tuned. Nikisema shengesha red carpet, siongelei kwa wanaume sijui suti na tai nyekundu sijui na vitu na mashati meupe, utafikiri ndio kupima na sukari, sitaki. Ni extra, kwenda extra, tuone fashion yako. Lakini pia kwa wadada wanaoweza kwenda extra pia. Kwa hiyo hiyo tutaifanya pop up kama mikoa mitatu kwa ajili kuwaelezea watu theme ya event nzima ipoje, lakini kwa wale wate event itafanyika Dar es Salaam. It has been Dar es Salaam. Na tutatangaza ni lini? Tutatangaza vitambi. Kiboko ndio huyu hapa.
Oh, jiji amelivamia.
Huyo kwani hajalivamia kwa jiji? Ndio maana akaja anapapalika hivi anachanganyikiwa. Kaona daraja anachanganyikiwa. Kaona beseni kataka kuuza, kaona zulia kataka kuposti. Jiji umelivamia, hebu tulia wewe, tunaojua mji tukuelekeze babu wewe. Ha? Sikukuu zako zinahesabika. Sikukuu zinahesabika, hujaenda hata kuswali kichangani unakuja kuvamia jiji. Wavamizi wa jiji mkaje mje mtulie, ndio tukuta mjini tunajichua. Jiji lina wenyewe na wenyewe ndio sisi. Mkija kuvamia jiji mje mmetulia, shenzi nyie mlozoea. Ho!
Ah. Hey!
Kwa sababu pambe zangu nazipenda. Na kuanzia kesho kutwa tunaweza kupokea review zote za product hapa tujue maneno haya. Na mimi pia naongea na nasikia sipakagi perfume za kupima wapenzi. Hey! Mimi kuja kuitia wateja zangu majini sijafanya huo mchezo mwenetu. Perfume zikaniachie rangi nguo zangu sisubutu.
Naitie vimaji vya moto ili upate tui linyoke. Habari ya kuchanganya maneno na mchuzi wa nazi au tui na mafuta utakuja kuala. Mnachanganya madawa mnaalisha wenyewe mje kuwatafuta oh kipindupindu nimetoa wapi? Oh nimefanya nini jamani? Umekunya mwenyewe kwa sababu umechanganya madawa.
Konko. Ha? Umekuja mwenyewe mwenetu umechanganya madawa. Jamani haya huko tena mgonjwa anaalishia nini? Watu wanaulizana. Mgonjwa kaalisha jamani, kaalisha jana, kaalisha leo, kaalisha kwa nini? Kaalisha na kutapika juu, kumbe kaalisha. Jamani haya mtafuteni kwa nini kaalisha? Wewe umealisha nini? Umealisha nini? Umealisha. Ah, mwingine anakuja anasema, ah we, kachanganya madawa. Ha? Kumbe huku alisha kwa kachanganya madawa. Huyu kualisha kwa kachanganya madawa. Madawa gani tena mwenetu? Nazi kaitia mafuta, supu kaitia nazi, kanywa, kachanganya madawa.
Oh, kumbe ndo alisha alivyokuja. Ukaambia ndio alisha.
Ah, kaalisha toka sana.
Ah, unaambia mwenetu kaalisha moto. Kaalisha wazimu. Kwa nini alishe?
Kwa sababu kachanganya madawa.
Kwa hiyo msichanganye madawa huko. Za kunywa kunyweni, za kupaka pakeni wadogo zangu.
Oh, bwana mimi ataniepuka mengi nikiufunga huu mdomo na ndo sijajaliwa kuufunga. Naamsha wazimu. Yaani mimi ndo naamsha wazimu jamani, tutajuana mbele huko. Kwa jalai ya wa halai la wa taala. Let me put back my little gloves. Kwa wale wanauliza guys, it's how much guys? This one is good for ni 20,000 tu. This is 20,000 tu. Okay. Kwenye Instagram nimeshare ukumbi wangu kipindi nazindua Lux by T na vendors wote walionifanyia na venue. I'm not playing.
Unanichezea wewe.
Mimi nyoko. Yaani kwenye vyeo kama ni malaya changu doa sasa. Yaani nyoko. Maana malaya anakuwa ana astara, changu doa anakuwa kachanganyikiwa, ndio mimi sasa. Changu doa niliyechanganyikiwa kwenye mambo yangu. Unanichekesha mama, unanichekesha au unanichekesha dada, unanichekesha huyo, unanichekesha tena, chekesha mama, pam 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 pam. Tap tap the screen darling. We about it's about to go down. Leo papa di di pam pam pa di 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 pam pa di di pam pam pa pa pam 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 pa di di pam pa. Na raha hiyo. Hey! Mjuaji kaungua na maji ya moto.
Oh, unajua sijui, unajua sijui. Maji ya moto sijitwishe, kajitwisha. Maji ya moto sijitwishe, kajitwisha. Ah, pale pa jungu la maji limemdondoka. Pa, una nini? Nimeungua. Tulikwambia hujui.
Hey, kumbe ukajifanya unajua mwanetu. Pale maji yamekuunguza.
Maji yamekuunguza mwanetu. Ah ah, maji hayaniongoza. Kumbe shida ni nini? Shida ni maji ilikuwa ya moto. Jamani ukiambiwa naye usikie. Kukukumpa.
Na bila kusahau jamani, live na maogaji. Ukija live hakikisha kabisa umeoga, uko msafi, sehemu uliyokaa ni safi, pananukia, ili ya mazingira ya attract na unachokiongea. Unaweza ukajishangaa huko sehemu mara panya kapita mara hivi maekaeka unakufanya hadi vya kuongea usivielewe, unashangaa tu unalopoka.
Kwa hiyo make sure you come, when you come at your life, act very classic. Yes, nukia vizuri, vaa vizuri.